Na moja kati ya taarifa tulionayo ni kutokea Ikulu Dodoma, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan leo Juni 29 mwaka huu amefanya mazungumzo na mkurugenzi wa idara ya Afrika Abebe Aemro Selassie kutoka shirika la fedha duniani yani IMF kuhusu masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na jinsi shirika hilo litakavyosaidia Tanzania kukabiliana na ugonjwa wa Corona. Rais Samia amekutana na mkurugenzi huyo ambaye aliambatana na ujumbe wake Ikulu jijini Dodoma. Katika taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Jafari Aniu imebainisha kwamba Selassie ametoa salamu kutoka kwa mkurugenzi wa IMF Bi Kristalina Georgieva ambaye amemhakikishia Rais Samia kuwa shirika hilo litaendelea kushirikiana na Tanzania katika kufikia maendeleo yanayokusudiwa. Akizungumzia kuhusu kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 amesema kwamba IMF ipo tayari kuendelea kufanya kazi na wataalamu wa Tanzania. Pia Selassie amesema kwamba IMF itaisaidia Tanzania kupata fedha kwa ajili ya kuimarisha sekta zilizoathirika na ugonjwa wa Corona ikiwa ni pamoja na sekta ya utalii, maji na afya. Kwa upande wake, Rais Samia amesema kwamba kupitia kamati maalum aliyoiunda kukabiliana na ugonjwa wa Corona itashirikiana na Wizara ya Fedha kuandaa mpango wa jinsi ya kutekeleza maazimio ya ripoti maalum kwa ajili ya kukabiliana na ugonjwa huo wa Corona. Rais Samia ameishukuru IMF kwa kuendelea kufanya kazi na serikali yake kwa lengo la kuhakikishia Tanzania inapiga hatua kubwa ya kimaendeleo. Hii ni ripoti kutokea Ikulu Dodoma.